Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Siku chache zilizopita baada ya ndege ya Precision Air kuanguka katika ziwa Victoria ikielekea mkoa wa Kagera na kuua watu 19, ndege nyingine ya ATCL imeshindwa kutua katika uwanja wa Bukoba. Kunani huko? Huyu hapa mkurugenzi akielezea zaidi. Badala yake ndege hiyo imelazimika kutua salama katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Abiria wengine wamebaki Mwanza, wengine wamerudi Dar es Salaam. Airport ya Bukoba inajulikana kama airport yenye changamoto kijiografia na hali ya hewa ikiwa mbaya, changamoto ya kutua inazidi. Mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Tanzania Musa Mbura, ambaye amesema ni kweli ndege hiyo kubwa imeshindwa kutua kutokana na ukungu uliosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo. Na amesema watu wapuuze uvumi unaoendelea mitandaoni kwamba uwanja wa ndege wa Bukoba umefungiwa kwani unafanya kazi kama kawaida. Amesema kuwa ni ndege kubwa tu ya Air Tanzania na Precision Air ambazo hazitui kwenye uwanja huo, lakini ndege ndogo zinatua kama kawaida.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.